Karibu kwenye yangu na Coach George Ambangile tupige na story namna ambavyo ameona ligi kuu michezo 10 imeshapigwa, ingawa mazingaombwe yalikuwa mengi sana katika hiyo michezo 10, makosa ya marefali, lakini pia makosa ya magolikipa, lakini pia performance za timu. Atazungumzia yeye namna ambavyo ameona kweli Testa ameipata ya ligi bora barani Afrika namba 6. Kocha, tuko vizuri?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Kocha, tumeshuhudia michezo 10, michezo ya raundi 10 ya ligi kuu. Umeona ile testa ya ligi bora namba 6 barani Afrika?
Ushindani mzuri. Zipo timu ambazo pengine kutarajia wangefanya vizuri sana kwa hizi mechi 10, wengine 11 ambazo wamecheza. Baadhi ya wachezaji performance zao. So yes, kwa kuwa tu mkweli nafikiri mpaka safari hii, mpaka sasa tulipofikia, sijui baadaye, mpaka sasa nimeridhika na kile nilichokiona kwa baadhi ya timu jinsi zinavyocompete. Hata timu ambazo zinapata matokeo mabaya sio kwamba zinacheza vibaya. Hapana, sometimes tu wanakuwa na ile bahati mbaya kutopata matokeo chanya, lakini performance uwanjani ukienda kuziangalia uwanjani bila kuangalia msimamo, alafu baadaye ukiambiwa wanashika mkia au wako chini, huwezi amini kwa sababu performance zao ni nzuri. Kwa hiyo ni suala tu la muda kabla hawajaanza kuvuna alama nyingi iwezekanavyo kuliko wanazozipoteza.
Lakini tumeona makosa mengi ya magolikipa yanajirudia sana, sio tu kwa Simba au kwa Yanga, lakini ligi nzima makosa yamekuwa mengi sana. Tatizo unaona ni nini kwa magolikipa?
Tatizo zaidi nafikiri wanaweza kujibu pengine ni magolikipa wenyewe au makocha wao wa magolikipa, kwa sababu mi sipo mazoezini, kwa hiyo nita analyze lile kosa tuliloliona. Yes, kweli makosa yapo, ni mengi, yanajirudia na sio golikipa mmoja. Ingekuwa golikipa mmoja ingekuwa rahisi pengine kuanalyze, lakini ni magolikipa tofauti tofauti ambao wanafanya hayo makosa. Kwa hiyo hopefully baada ya international break hayo makosa pengine yatapungua, kwa sababu golikipa ndo mstari wa mwisho wa ulinzi. Yaani yeye akifanya kosa kuna asilimia nyingi sana zaidi ya 90 kwamba mpira utakuwa wavune. Na hakuna kitu ambacho kinakwaza ama kinahuzunisha kwa kufungwa kwa goli ambayo ni goalkeeping mistake ambayo ni ya kawaida sana, licha ya kwamba sio kwamba wanapenda, ndio inatokea. Yaani kila mtu anafanya makosa, mshambuliaji anafanya kosa, kiungo, beki, lakini golikipa ni nafasi ya upweke sana. Ukifanya wewe kosa mara nyingi timu yako inakuwa matatizoni na ruhusu goli. So kuna namna huwa nawaonea huruma sana, na huwa siamini nikiona watu sometimes inakuwa wanavuka mstari jinsi wanavyowasema. Mimi nawaonea huruma. I get it, I understand, na naelewa mashabiki kwa nini wanakuwa wanachukizwa, lakini personal huwa nawaonea huruma kwa sababu unaweza ukakuta kafanya kosa moja alafu juhudi nzuri alizozifanya kama 5 6 katika mechi moja, watu watakumbuka lile kosa tu, hawatakumbuka zile juhudi zingine. Unfortunately, kwa sababu timu inakuwa imeshapoteza mechi. Kwa hiyo hopefully baada ya international break tutaona labda kuna makosa hayo pengine yanapungua.
Coach, Yanga ni favorite kwa maana ya bingwa mtetezi na anapewa nafasi kubwa sana ya kwenda kutetea ubingwa wake. Lakini namna mwenendo wake, licha kuwa anapata alama 3, ni kama fomu yake imepotea, licha kuwa na wachezaji wengi wenye ubora. Kiutechnical, ufundi, unadhani Yanga nini wanachokipitia ukiwatizama ndani ya pichi na aina ya matokeo wanayopata tofauti na msimu uliopita?
Wewe ni kawaida na unategemea at some point itatokea. Hakuna timu ambayo inacheza misimu yote katika kiwango kile kile, impossible. Vinginevyo labda iwe PlayStation au robots. Lakini kama mchezo unahusisha binadamu, ipo itatokea at some point. Muhimu ni wana react vipi baada ya hapo. Muhimu ni kwamba wasidondoshe alama nyingi sana. Kwa hizo walizodondosha mpaka sasa hizi takriban alama 6, pengine kwao iwe inatosha. And then wakirudi international break warejee katika fomu yao, kwa sababu ikiendelea hivi maana yake kuna wengine ambao watakuwa wanawazidi na pengine itakuwa katika hatari ya kupoteza ubingwa tena. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi naona ni kawaida, yani ilikuwa itatokea. Kama isingetokea sasa hizi ingetokea tu hata baada ya mechi ya 18, ya 19, 20, at some point ingetokea tu. Ni ngumu sana kucheza msimu mzima katika kiwango kile kile, au ucheze misimu mitatu mfululizo kiwango kile. Ni ngumu, haiwezekani. At some point itatokea. Na nafikiri hata kabla hawajapoteza kuna baadhi ya mechi hawakucheza vizuri, ni vile tu alishinda. Kwa hiyo muda mwingine unakuwa unaomba ukicheza vibaya usipate adhabu. Lakini ikitokea umepata adhabu, Ni kwamba vile ndio ulistahili kwa sababu ulisheki. Ni kama yeye mwenyewe Yanga kuna mechi anakutana na watu ambao wako vizuri anawababua kweli. Kwa hiyo na yeye ni vile vile kwamba yani umetokea umecheza vibaya, kama ukupata adhabu ni bahati yako, lakini ukipata adhabu maana yake nakukumbusha kwamba amka, kuna sehemu inabidi urekebishe. Na sio kwamba sometimes wachezaji wanafanya vibaya. It happens yani kwa football, hata si wenyewe kwenye kazi zetu za kawaida. Sio kwamba watoka nyumbani waenda kazini wasema leo makusudi naenda kuharibu. It happens kwamba yani haijaenda vile ambavyo inatokea. Kwa hiyo mimi siamini kama saizi hata mashabiki wa Yanga wanatakiwa waanze kumtafuta mchawi nani, mbuzi wa kafara nani. It happens. Nafikiri watakiwa wawe calm, wakae as a unit kwa pamoja together, and then waangalie solution, tunarudi vipi, tuna react vipi, kwa sababu bado wana wachezaji wazuri.
Dube ni mshambuliaji mzuri na ameshafanya makubwa coach. Hii hali anayopitia kama coach, unadhani nini anastahili kukifanya Dube? Ukiangalia hajafunga bao lolote na kama baadhi ya watu wameanza kupunguza matumaini juu yake.
Hiyo sasa ni juu yake, kwa sababu kwa mfano kama timu ingekuwa itengeneze nafasi tungesema kuna huo utetezi labda hapati huduma. Kwa yeye mwenyewe Dube anajua ni juu yake yeye, kwa sababu kama kocha ameshamsaidia sana. Nafikiri hatua ya mwisho kocha kumsaidia ni kisaikolojia sana, kumwaminisha bado yeye ni mshambuliaji mzuri, bado yeye ni mmaliziaji mzuri, unaweza bado ukafunga. Kuwa na imani yako, self belief, I can do it, jiamini, una confidence ya wenzako, ndio maana wanakutengenezea, vinginevyo wasingekuwa wanakupa pass kwenye penalty box ya kufunga, wanakutengenezea kwa sababu wanaamini unaweza ukafinish. Kwa hiyo na kinachobaki ni yeye mwenyewe, ule utulivu. Nafikiri once akishafunga goli vitu vingine vyote vita flow. Ndio kwa bahati mbaya ni position pia ya striker. Ili kurudisha confidence unahitaji ufeel lile goli uliofunga. Kwa hiyo ikitokea akafunga goli nafikiri vitu vingine vita flow, lakini ikiendelea hivi ataendelea kuwa kwenye pressure na Yanga na washambuliaji wengine, Mzize, Baleke wanaweza wakachukua nafasi yake.
Gamondi kuwa mbuzi wa kafara ni sawa kwa namna ambavyo matokeo
Nafikiri nimejibu hilo. Yaani ukishaanza kutafuta mbuzi wa kafara hauendi kokote. Yaani haiwezekani ukacheza misimu yote eti wewe usifungwe ama usicheze vibaya, haiwezekani. Yaani mimi sijui ni namna yangu mimi ninavyouona mchezo. Yaani ukishaniambia watafuta mbuzi wa kafara tayari it's wrong, kwa sababu sitarajii binadamu ambaye yuko perfect.
kwa namna hii kama watafanikiwa kumuondoa Gamondi akimleta kocha mwingine, huoni kama watajitoa kwenye reli kwa sababu mashindano makubwa ya Champions League yanakuja, lakini bado hawajaachwa alama nyingi na mpinzani wake?
Sasa hiyo itakuwa uamuzi wao. Kwa bahati mbaya mimi siwezi kucomment uamuzi wao. Wakiamua kumuondoa siwezi kuwafundisha kazi. Ni wenyewe ndo kazi yao wameamua. Kwa hiyo wakiamua kumuondoa ni kazi yao, wakiamua kumbakiza ni kazi yao. Mimi nazungumza tu ninachokiona uwanjani. So far ninachokiona uwanjani naona bado Yanga wana wachezaji wazuri, wanaweza wakareact na wakarudi vizuri mchezoni. Wamezidiwa alama ngapi? Kama ni moja tu, sijui moja mbili. Sasa kwa nini yani unakuwa labda utasema hizi if labda mechi zote 10 kapoteza?
Coach, kwa namna Simba unavyoiona kwako, fomu yao unaizungumziaje? Lakini unaiona ile Simba ya kurudi kwenye ubora wao waliopoteza miaka 4?
Ya, wanacheza vizuri na kila siku mimi naona graph inazidi kupanda. Yaani ideas za kocha, mbinu zake, muundo anaopenda kuutumia, na ukiangalia kwa wale wachezaji wanaocheza ndani ukiacha magolikipa, nafikiri takriban wachezaji wote ameshawatumia tangu ametua Simba. Kwa hiyo nafikiri ile imani anayo kwa kila mchezaji, lakini pia ameshaona kwamba wachezaji pia wameshaanza kuelewa nini anachokihitaji. Na ndio maana kila ukiangalia mechi utaona kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaongezeka. Sio ile ambayo inaenda up down up down, unaona kabisa graph inapanda. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kuzidi work hard, work hard, yani kwa wachezaji, benchi la ufundi kuendelea kushindilia hapa hapa, unazidi kuongeza, unazidi kuongeza. Wachezaji hawatakiwi tena ku stand still kuona okay, nimeshaelewa kocha anachohitaji. Hapana, kuna self improvement. Wewe mwenyewe kama mchezaji individual inabidi uanze kuboresha. Ukiwa unaboresha wewe na mwingine akiboresha, mwingine akiboresha, unakuwa unamsaidia kocha zaidi na timu inazidi kuperform vizuri. Kwa so far mpaka sasa hivi Simba wanacheza vizuri.
Kocha, nafasi yetu kufuzu AFCON unaiona kwa ukubwa gani? Lakini pia unazungumziaje mchezo wetu wa Jumamosi tukiwa ugenini pale Kinshasa dhidi ya Ethiopia?
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi hatima haipo tena mikononi kwetu, kwa sababu inabidi tuanze kuwaombea mabaya na wengine. Kwa kiasi fulani naweza nikasema pia 50-50, kwa sababu tunahitaji kushinda mechi zetu zote. Yaani kuna ile ambayo unaweza ukasema ile mechi ile hata nikipoteza sio mbaya, No, sasa hivi ni maximum 6 points katika mechi mbili zilizobaki. Kwa hiyo nafasi yetu ikoje? Ni kushinda tu basi, kwa sababu tukiangusha alama sehemu nyingine yoyote tuko matatizoni.
Inakuuma kuona Tanzania tukiwa away tunacheza vizuri na kupata matokeo mazuri kuliko tukiwa tunacheza kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
Ya, kwa hali ya kawaida unatamani upate matokeo mengi chanya ukiwa nyumbani. Basi huko nyumbani sehemu yako kujidai, unatamani iwe hivyo. Alafu unatamani ukienda ugenini unakuwa mgumu kufungika, unakusanya alama moja, ikitokea umefungwa ya ama kuvuna alama tatu, lakini nyumbani unatamani ndo uvune maximum points. Imagine nyumbani unavuna alama 9, unakuwa katika sehemu nzuri sana, yani katika mechi tatu za ugenini unaweza ukaichagua hata moja au mbili ya kuruka na mtu moja ushinde, moja sare, ama moja sare au mbili sare ukafungwa moja, vyovyote vya kama ukishinda zote maanake bonus. Lakini unatamani kwa hali ya kawaida, sio tu Tanzania, nafikiri timu yoyote, taifa lolote, unatamani ukiwa nyumbani ndio iwe sehemu yako ya kuifanya iwe ngumu kwa mpinzani.
Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka.
Mimi neno langu linabaki lile lile miaka na miaka mpaka Mungu atakapochukua pumzi yangu. Tuupende mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu unajua thamani yake. Ukishaupenda mchezo wa mpira wa miguu kuna vitu vingi sana vitapungua.
Shukrani coach.
Asante sana.